Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Iyadh bin Himar radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ahlul jannati thalathatun, watu hawa wa aina tatu ni watu wa peponi. Dhu sultan, wa kwanza ni kiongozi. Muqsitun, ambaye atakuwa anafanya haki kwa wale anaowaongoza. Mutasaddikun, ambaye anatoa sadaka. Muwafikun, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemwafikia katika kuyafanya mambo ya sawa. Wa rajulun rahimun, na mtu ambaye atakuwa ni rahimu. Raqiqun qalbi, moyo wake ni laini kabisa. Likulli dhi qurba wa muslim, katika kila mtu aliye karibu na yeye na muislamu mwenzake. Wa afifu, na mtu ambaye ana dhiki, ni muhitaji. Mutaafifu, lakini hamuombi mtu juu ya dhiki zake alizonazo, juu ya matatizo yake alionao. Dhu iyali, ambaye yeye ana watu huku nyuma wanamtegemea, lakini anamaliza matatizo yake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, hizi ni sifa za watu wa aina tatu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewataja kwamba hawa ni watu ambao wana dalili ya kuwa ni watu wa peponi. Mtu wa kwanza ni kiongozi, ni mtawala, ni mfalme ambaye yeye pamoja na utawala wake alionao, lakini anawafanyia haki wale watu wake, hawadhulumu wale watu wake, lakini pia anatoa sadaka, kwa sababu mara nyingi viongozi wataka kujilimbikizia wao tu mali, hawataki kutoa. Sasa huyu ni kiongozi lakini anayetoa sadaka, anaowasaidia watu, anaowahurumia watu, lakini ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikia kufanya mambo ya sawa na mambo ya haki. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni rahimu, yani ni mtu ana huruma kwa watu wake, na mtu ambaye moyo wake ni mlaini kwa kila mtu aliye karibu yake, jamaa yake, ndugu yake, jirani yake, mzee wake, rafiki yake. Mtu ana huruma kabisa na watu hawa, lakini pia ana huruma na marafiki zake na Waislamu wenzake. Huyu ambaye moyo wake ni mwepesi, ni mlaini, hana maneno mabaya na watu, anawasaidia watu, mwenye shida anayeweza kuwa naye karibu, mwenye mgonjwa anamtembelea, yani mtu ambaye hana matatizo na mtu. Na mtu wa mwisho ni mtu ambaye ni maskini, yeye mwenyewe ni muhitaji, ana mahitaji mengi sana, ana familia, ana watu wanaomtegemea, ana shida, saa nyingine watu wanalala na njaa nyumbani, lakini pamoja na yote haya hamuombi mtu, hamfuati mtu akamweleza matatizo yake, anasafa mwenyewe, anahangaika mwenyewe, anatumia mkono wake, anatoa jasho lake kwa ajili ya kuangalia familia yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe katika sifa hizi njema na nyinginezo, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wa peponi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.